Wo sometimes unaona labda ndege inaenda hivi afu unaona dakika 0 imerudi. Sasa ile pale ile mwamba kaomba raundi. Yaani kama unavyoona kwenye bodaboda, oya mwanangu ngoja nipandishe kilima cha juu hicho hapo hicho, naangalia wese, ndio ile ile wanavyofanyaga wenzio airport. Mimi sinakwambia hayo mambo muulize hata Kadala anaelewa.
Nisikilize, nisikilize nikwambie. Ngoja nikueleze kitu. Mazungumzo yako ya ajabu ambayo yana maana kunilazimisha.
Mwanangu ili boya bishi kweli rafiki yangu. Tatizo lako we boya, alafu unapenda kubisha vitu. Mtu anaomba raundi.
Tuheshimiane kwenye mazungumzo. Siku zote nakwambia kwenye mazungumzo tuheshimiane. Maana ya boya boya nini? Kwani huwezi kuzungumza mazungumzo tukazungumza tu vya kawaida tu bwana? Boya maana yake nini?
Da.
Niheshimu bwana. Nipe heshima yangu. Mbona mimi nakuheshimu?
Aya, poa poa poa, haina noma, imeponyoka, haina noma. Lakini mimi ninachokwambia kitu chenyewe ujue. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie. Wewe angalia mfano, mimi na mwanangu mmoja yule Kadala. Anaweza akatoka hapa labda anaenda wapi? Anaenda Katari, au sio? Yeye hakupangiwa kabisa route ya kwenda Katari. Lakini sometimes anaona kabisa mara kama kakaa pale Julius Miausho, anamwambia tu pale Baharia, oya, naingia Katari one time nageuka na saa 7. Sasa wale si ndio mastafu wenyewe?
Hakuna kitu kama hicho.
Ili boya bishi kishenzi. Yaani ile pale lazima vitu vinakuwa kama hivyo.
Sikiliza, bado narudia matamshi yale yale ya boya. Mimi kwani unatamka maneno ya ajabu boya maana yake nini?
Mimi nimeongea hapo.
Unaongea vitu vya ajabu boya bwana. Acha tu.
Ah, Bigi msikiliza bana, Bigi nisikilize vizuri.
Tumia lugha nzuri bwana.
Mimi kweli tena mimi nimetamka hivyo vitu kweli?
Acha hiyo, tuheshimiane ndugu yangu.
Kweli Bigi?
Tuheshimiane. Nitakuwa nakukataa kwenye mazungumzo. Kama unakuwa na mazungumzo ya namna hii kuitana boya boya boya, nitakukataa.
Ah, basi Bigi, mimi sijajua basi kama ndani nazungumza hivi.
Zungumza lugha nzuri bwana.
Unafikiri mimi napenda basi tuzinguane Bigi?
Gani bwana? Alafu nataka kunidanganya ndege mtu wa mbele ni maana wapi na wapi?
Ngoja nikwambie, unajua tatizo lako Bigi wewe hujaelewa sehemu moja. Ngoja nikwambie. Sawa? Yaani hakuna sehemu yote staff alokosa. Yaani lazima ulijue. Popote staff yupo. Sababu gani?
Mimi nikubali vitu tunavyozungumza hata kama haviingii havini.
Sisi sio ngopi, sio kusema haviingii vipi wewe Bigi wewe airport na wewe wapi na wapi wewe airport unapajua. Wewe unafanya kazi ya airport. Afadhali mimi naweza kusema leo zile tour nini za hapa na pale tushafanya wewe.
Kwa hiyo ndio unanidanganya.
Mimi na watu wanapiga kazi airport, mimi washikaji zangu Kadala yule zungu anapiga kazi airport.
Kwa hiyo anakusimulia.
Louis Afande anapiga kazi ya nani?
Anakusimulia sentensi hizi.
Sio nansimulia, sinajua stori zao jinsi wanavyopiga wale, si wana wale. Mimi najua stori zao.
Hiyo haikusidanganyana
Tatizo lako wewe boya mbishi kweli wewe.
Umerudia tena maneno yale yale. Kwa nini uzungumzi bila kutoa maneno ya ajabu ajabu? Yaani huwezi kuzungumza sentensi bila kuingiza maneno ya ajabu ajabu. Kila sentensi matusi, mavitu ya ajabu. Boya maana yake. Unajua mimi kaka yako?
Umesikia Bigi? Ngoja hii imetoka.
Nisikilize kwanza.
Ndio maana nakwambia ngoja ukubwa jalala.
Unajua mimi ni mtu mzima. Pana, mimi mtu wa makamo, kaka yako. Nitakuwa nakukataa mimi kukaa na wewe kuzungumza na wewe. Kwa sababu huna kauli nzuri. Watu wangapi wanatusikiliza huko, tunakaa watu wa ajabu bwana.
Hii itakuwa limetoka tu.
Jiheshimu bwana.
Hii itakuwa.
Sio vizuri namna hiyo. Nitakuwa sizungumze na wewe kitu chochote.
Imeniponyoka ukubwa jalala Bigi. Yaani imeniponyoka.
Sawa, lakini niheshimu.
Asikiliza wewe, kama sasa hivi mimi nitaongea nipige makofi.
Unanielewa nilivyo? Kweli nitafanya kitu cha ajabu japo mdogo wangu.
Nibamize tu yani. Piga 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 makofi.
Sipendi sentensi za ajabu ajabu paka matusi, maneno ya ajabu ajabu.
Kweli eh. Sasa hapo ili mtu aache ujinga wake, tia makofi, piga makofi.
Maana yake nini bwana? Achana hiyo, badilika.
Kama nitaongea tena, piga makofi, tia makofi, piga ngumi ile.
Sawa, achana hiyo, badilika.
Eh.
Lakini usinidanganye habari ya airport eti watu wanakuangalia.
Kwambia. Ngoja na ile pale na hapa hii ndio nakwambia sasa. Hii ni vitu vya kawaida. Lakini wewe tatizo lako unachukulia labda kupanic sana.
Sio na panic kwa maneno naingiza boya.
Kwa sababu gani?
Alafu nataka mimi nikubali kitu ambacho sio kweli.
Wale ile nini ule kuna karatasi ya staff. Sawa, labda wewe pale kuna attendance yao. Kuna abiria VIP.
Hicho tunachokataa.
Sikiliza sasa, mimi si ndo nakwambia Bigi.
Ndege haina staff.
Kuna abiria wale wa VIP. Alafu kuna kina mama Nyamangia wale ambao wameingia mjomba, sijui na shangazi, sijui nini nini wale wanaokaga wale wanapewa chai tu. Maana kwenye ndege kuna misosi.
Wewe umesimuliwa, umesimuliwa umeenda kule.
Mimi naelewa Kadala sana ananiambia kwenye ndege kuna misosi, kuna wale wanaopewa matunda. Ukiona umepewa tunda na maji ya kunywa ujue wewe mama Nyamangia. Lakini kuna hizo wanakula kuku nini nini nini.
Nisikilize, mimi na mjomba wangu anaitwa Mtanzania, malawama.
Tatizo lako ndio hilo.
Wewe unaleta lawama nyingi.
Wewe tatizo lako unapenda kupicha vitu ambazo huvijui boya.